Kuambia kama mngekuwa na mtoto naye ningeelewa, hata singekuwa na shida.
Mm.
Ningeelewa kabisa.
Yeye mwenyewe alikuambiana chungu na mimi na alioleka ama hakukuambia? Sema hiyo.
Sasa communication ni za nini? Ile siku ingine ukaniambia amekupigia akakuuliza huku ndengu zinauzwa pesa ngapi. Sasa ilikuwa ni mambo ya ndengu huku ni pesa ngapi, ama kulikuwa na kitu ingine ndani?
Sasa na alikuwa anatafuta dengu ya nini ya hoteli yao ya mzee wake. Sasa ningekosa kumjibu.
Hakuna cha ndengu, kwani ni wewe peke yake ndio ulikuwa unaweza mwambia ndengu huku ngapi?
Ai.
We Bwana Joseph, Bwana Joseph.
Sasa unafanyaje? Yes.
Mke wako anasononeka jamani, anasononeka. Kwa nini bado unaongea na ex jamani? Na ex umesema shaolewa, haizi tafuta bei ya dengu hata kwa nini, kwa internet, a Google bei ya dengu jamani, bado. Okay. Kwa hivyo Lilian, umeridhika na vile bwanako Joseph anasema?
Yes, nimeridhika, lakini ni yeye atafanya niridhike zaidi, nitaonea vitendo.
Utaona kwa vitendo eh? Kwa sababu tayari ameongea na Wakenya, Wakenya wamemsikia. Kwa hivyo najua baada hapa hataweza kuendelea kuzungumza na huyo ex wake.
Akule kiapo.
Akule kama Bwana Joseph, uko tayari kula kiapo?
Sasa nauliza hivi.
Mke wako na amesema kule kiapo, ndugu yangu bana, kwa sababu anataka kujua kama mmeachana na huyu ex tena mtaongea. Kama anatafuta bei ya dengu aingie online eh? Unaweza andika tu pale kwa Google eh?
Sawa, fanya hivi. Sasa amesema mambo ya
Nimefurahi na nimemsamea,
Na umemsamehe na roho yako pia imerudi sasa eh?
imerudi sawa na asiniweke kidonda tena, kwa sababu akiniweka kidonda tena itakuwa kubwa zaidi kuliko
Haya, mwambie maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Ambia mume wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia.
Sweetheart.
Yes my army.
Na simunyamaze kwanza,
Ehe.
simunyamaze basi.
Haya, twende kazi.
Sweetheart.
Yes my Führer.